Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, nichukue fursa hii kwanza kabisa kuwakaribisha nyote mliopata fursa ya kuhudhuria katika mashindano haya ya pili ya Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu ya Bicha Islami. Nikwambieni kwa niaba ya wenzangu, karibuni sana, mjisikie na amani tele, kwa sababu kinachoshirikishwa au kinachofanyika hapa ni kuwasikiliza vijana wetu yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walioyahifadhi. Kwa maana hiyo tunaamini utulivu utapatikana kwa sababu ni Qur'ani inasikilizwa. Lakini sambamba na kuwakaribisha wote, pia nitumie fursa hii kuwakaribisha kabisa wageni wetu maalum waliotoka sehemu mbalimbali, waliotoka Dodoma, waliotoka Dar es Salaam, waliotoka Arusha na waliotoka maeneo mbalimbali, waliotoka Singida, lakini waliotoka Chemba na waliotoka Kondoa vijijini kule. Karibuni sana hapa Kondoa mjini Bicha Islamic. Lakini kwa haraka haraka, ili tuko nyuma ya muda, hapa katika meza kuu hii ambapo tayari waliofika na wengine tutaendelea kuwatambulisha kadri wanavyozidi kuingia. Kwa haraka haraka, tunaye diwani wetu wa kata ya Kilimani ameshafika hapa, alhamdulillah. Basi asimame mumuone.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu ni mheshimiwa diwani ameshafika katika tukio hili. Lakini tunaye hapa ndugu yetu mwenzetu, mwenyekiti wetu katika kamati yetu ya shule, naye si mwingine ni Sheikh Hassan Kiseto, pia naye amefika, na inshallah mumuone kwa wale ambao msiomjua.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini ameshafika mwenyekiti wetu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA wilaya, yuko naye hapa ameshafika. Karibu.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini pia ameshaingia mwenyekiti wetu wa Bicha hapa, naye ameshafika muda si mrefu, naye tumuone inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante.
Assalam.
Lakini tunaye mwenyekiti wa Kilimani hapo. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam.
Lakini amefika shekhe wa kata ya Kilimani, tunaye hapa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Tunaye mkuu wa shule ya Iboni pale, naye akashafika.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini pia tunaye mgeni wetu hapa kutoka Dodoma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Naam, tunaye Lafe
Naam.
Hawakunipa na
ni mjumbe baraza la mashehe wilaya, Sheikh Musa, naye ashafika, alhamdulillah.
7, 11,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Kule tunamuona kuna shekhe wetu mkubwa kabisa pale.
30, 31, 33,
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
40.
Lakini tunaye imamu kutoka Balisa, naye ashafika, asalimie Waislamu.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuna mkuu wetu pia kutoka Dodoma, shule ya pale Hijra, naye yuko hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaye amiri wa Tamsia mkoa,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
lakini tunaye amiri wetu amekaa mbali sana. Amiri kwako ni huku Sheikh, amiri wa kamati ya kuendeleza Uislamu Kondoa na Chemba yuko hapa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakati huo huo tuna Sheikh Talha yuko njiani anakuja, Sheikh wa wilaya yuko anakuja, lakini katibu wa mbunge nimeona yuko pale kaingia naye na ananiambia mbunge yupo anakuja, na yeye ndio mgeni rasmi katika shughuli yetu hii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lakini maafande wetu, CD wetu nafikiri ameleta watu wa usalama mapema kabisa, tunao hapa na tunamshukuru kwa hilo. Kwa hiyo tuwe na amani, maanake watu wa usalama pia wapo. Kwa upande wa mama zetu kule kuna wageni kutoka Arusha, dada zetu wametoka Arusha, lakini pia kuna dada zetu wametoka mkoa wa Manyara, lakini pia kuna dada zetu wametoka Dodoma, na kuna ndugu zetu pia wametoka Dar es Salaam.
Wamekuja kuorodheshwa baadaye.
Baada ya hapo, upande wa majaji,
Juzu mbili, juzu
Subiri.
kuna jaji kiongozi tumemtoa Dar es Salaam,
Juzu mbili umeongezeka wawili.
wawili.
baadaye nafikiri mtamuona. Kuna jaji tumemtoa Kondoa mjini, kuna jaji pia tumemtoa Kondoa mjini, na kuna jaji pia tumemtoa Kondoa. Kwa hiyo hii ni lajnatu tahkim, baadaye watajitambulisha majina yao wakikaribishwa na jaji kiongozi. Kwa hiyo kiufupi, hiyo ni hali ya utambulisho, na tutazidi kutambulisha wageni wetu kadri wanavyozidi kuingia. Tuko nyuma ya muda, MC, nafikiri tuendelee. Karibuni sana.
Inshallah, nashukuru ndugu Sheikh Abdallah Hafa, mwenyekiti wa mashindano haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi anara rasula binurin wa zala anha ghasha. Wassalatu wassalamu ala khairil Muhammadin alladhi ja'ana bil Qur'ani kashamsi fi duhaha faman sara bihadihi sara binuri nahari idha jallaha waman dalla dalla fi dhilami al-layli idha yakhshaha. Wa ba'd, ndugu zangu, tupo na tumekusanyika kwa jambo la Qur'ani, Qur'ani ambayo ni huda linnasi wa bayinati min alhuda wal furqan, Qur'ani ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi al-akhirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hii Qur'ani atawanyanyua watu. Inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawanyanyua watu kwa hii Qur'ani, wa yadh'u bihi al-akhirin, na kuna wengine atawazalisha kwa kuidharau Qur'ani. Ndugu Islamu na washiriki kwa ujumla, ninyi ni watu wa Qur'an, watu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama anawasifu na anawaelezea watu wa Qur'ani, anasema inna lillahi ta'ala ahalina minan nas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana watu wake. Inna lillahi ta'ala ahalina minan nasi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana watu wake. Ahlul Qur'ani, watu wa Qur'ani, ahlullahi wa khassatuh, watu wa Qur'ani ni watu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala maalumu. Kwa maana ninyi ni wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jioneni fahari kabisa kuwa kwamba ni watu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kuna mambo mengi kuzungumzia kuhusiana na Qur'an, lakini tumekuja kwa ajili ya competition au msabaka wa Qur'ani.
Kuna mwongozo ambao kwa kila mmoja aliyekuwepo hapa, mshiriki, mwalimu, mzazi na wote ambao waliopo hapa wasikilize mwongozo ambao ndio tutakaotumia katika mashindano yetu haya. Na mwongozo huu sio hapa tu, bila shaka ndio mwongozo ambao unatumika sehemu yoyote, sio Dar es Salaam, sio Dodoma, sio kimataifa, sio kitaifa. Mwongozo ndio huu huu. Ndugu zangu ambao mnashiriki, kuweni makini katika hayo ambayo nataka nielezee. Kwanza tuelewe kuna vitu ambavyo tutachukua au tutaangalia kwa yule ambaye anahifadhi akiwa amekaa kwenye kiti pale. Kuna mambo muhimu matatu ambayo tunayachunga. Kwanza ni hifdhi. Hifdhi yake ikoje? Dhabti hifdhi, amekremu vipi Qur'ani, amehifadhi vipi Qur'ani? Jambo hili la kwanza ambalo tutaangalia, kwa maana kijana anapokuwa amekaa kwenye kiti pale ahakikishe kwamba hifdhi yake iko vizuri. Jambo la pili tutaangalia hukumu za Qur'an, ahkamu lilquran, kwa sababu Qur'ani maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yana utaratibu wake wa kusoma, yana hukumu zake. Pia tutaangalia namna gani kijana anavyosoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anavyochunga hukumu zake. La tatu tutaangalia sauti, kwa sababu sauti, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema zayyinu alqur'ana bi aswatikum, ipambeni Qur'ani kwa sauti yenu, kwa sauti zenu. Kwa maana tutaangalia pia sauti. Ama kuhusiana na hifdhi, hifdhi atakuwa kuna alama 60. Yani kijana akikaa pale akasoma vizuri, kwa maana hifdhi yake ikawa ni tamamu vizuri kabisa, ana alama 60. Na kwenye hukumu za Qur'ani tutakuwa na alama au maksi 35, kwa maana ukijumlisha unapata 95. Na kwenye sauti tutakuwa au tutachukua alama 5, ukijumlisha unapata alama 100. Kwa maana kijana akiwa amesoma vizuri, amehifadhi vizuri, akatumia akasoma kwa ahkamu vizuri, na sauti yake akaitumia vizuri, huyo atakuwa ameondoka na alama 100. Ndugu zangu, kwenye hifdhi ikiwa msomaji atasahau, kuna vipengele hapa sasa. Sasa nyinyi ambao mnashindana na walimu na wasikilizaji kwa ujumla, sikilizeni hapo, kwa sababu wengi wetu inawezekana mtu hajui kinachoendelea, baadaye akalalamika, bana kijana wangu kapatia zote bana. Kumbe kuna vitu ambavyo majaji wanaviangalia. Sawa, japokuwa na wewe unakaa unaangalia, lakini kuna vitu ambavyo tunachunga. Ikiwa msomaji hafidhi yule akisahau au akarusha aya nzima, karuka aya nzima, atagongewa na yule anayetoa maswali, atamgongea. Kasoma karuka aya, atagongewa. Akikumbuka atakatwa alama moja. Kwa maana kwenye 60 itabakia inakuwa tena 60 tena, itakuwa ni 59. Sawa, akigongewa na akakumbuka mwenyewe atakatwa alama moja. Ikiwa atatajiwa, kwa maana ameshindwa kukumbuka akatajiwa, huyu mshiriki atakatwa alama 2, kwa maana inazidi kushtuka mwenyewe. Alafu pia msomaji akikosea neno atatajiwa na atakatwa alama 2. Akakosea neno ametamka sivyo, atatajiwa na atakatwa alama 2, kwa maana maksi 2. Ikiwa msomaji akitajiwa zaidi ya mara tatu mfululizo, mwanzo wa swali katajiwa, mfano inna lilmuttaqina mafaza, akashindwa kuendelea, inna lil mara pili, mara tatu ameshindwa kuendeleza, basi kwa kawaida ya majaji husema swali hili limekufa, atapewa swali lingine. Swali hili limefanya nini? Limekosa, limekufa kwa sababu ametajiwa zaidi ya au mara tatu. Ikiwa msomaji atasahau kibwagizo mwisho wa aya, atatajiwa na atakatwa alama 2. Atatajiwa na atakatwa alama 2.
Tusikilize kwa makini, kwa sababu wengi wazazi, waalimu pia wanalalamika, kumbe kuna vitu ambavyo havivijui. Ikiwa msomaji amekosea alama ya dhamiri, atatajiwa na atakatwa alama moja. Msomaji amekosea dhamir, innahu, anasema innahum, sawa, atakatwa alama moja. Ikiwa msomaji amekosea shakli, sawa, mada au kiunganishi cha herufi, iwe fe au wao, atatajiwa kisha atakatwa alama moja. Ikiwa msomaji ameongeza au kupunguza herufi moja, atakatwa alama moja, kwa maana atakatwa maksi moja. Ikiwa msomaji amekariri, amerudia rudia mara mbili katika aya fulani, kairudia, kaenda mbele, karudi, karudia tena mara mbili, huyo pia atakatwa alama moja. Ikiwa msomaji amesita kisito cha wazi, yani ameenda kashtuka, karudi cha wazi, huyu atakatwa alama mbili, na ikiwa amekumbuka mwenyewe atakatwa alama moja tu. Tunapozungumzia kukariri ni labda katikati haya, lakini kama ni mwanzo, mfano jaji amemtolea swali akamwambia wal mursalati urfa, na yeye akaanza pale wal mursalati urfa, hili hatuwezi tukasema kwamba ni kukariri, ataendelea tu kama kawaida. Ama kuhusiana na hukumu za Qur'an, ahkamu al-Qur'an, katika vitu ambavyo tunaangalia ni innuni sakina wa tanwin, mimu yenye sakna, nuni yenye sakna na tanwin. Tutaangalia namna, kwa maana zile idhhar, idgham, iqlab na ikhfa, namna gani alivyosoma hiyo Qur'an. Ikiwa anakosea tutakuwa tunakata kwa kila kosa alama moja, yani kwa maana maksi moja. Ikiwa msomaji amekosea mada kwa kupunguza au kuzidisha mada munfasil muttasil, akazidisha zaidi ya rakaa 10 na tutakata alama moja. Ikiwa msomaji amekosea hukumu ya ra re, yani kwa sababu tunajua kwamba kuna re tarkiki na tafkhim, akasema hapana, baada ya ra, baada ya mufakhama, sawa, atakatwa alama moja kwa kila kosa. Ikiwa msomaji amepoteza hukumu ya makharij al-huruf na sifat al-huruf, pia tutakata alama moja. Na ikiwa msomaji amekosea katika wakfu, alwaqfu walibtidai, namna anavyoanza na anavyomalizia, hajui, kwa maana amesimama sehemu sio au ameanza sehemu sio, pia tutakata alama moja. Ikiwa msomaji amekosea lafdhul jalal kutokana na ilivyokuja, Allahu anasema Allahu, pia tutakata alama moja. Hii ni sehemu ya ahkami za Qur'an. Ama kwenye sauti, msomaji anatakiwa achague sauti ambayo anayosoma katika swali, labda la kwanza le achague sauti moja, ni vizuri sana, asije kwamba akawa anachanganya kwenye aya hii sauti fulani, aya inafuatia sauti fulani, aya fulani, labda katika swali moja katika aya 10 kwa kila aya na sauti yake. Tunataka kwa kila swali angalau awe na nini, na sauti moja, na kama atazidisha zaidi hapo atakatwa alama moja. Ndugu zangu, haya ni mambo ambayo na ndiyo mwongozo ambao tutautumia, tuwe makini na bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atatufanyia wepesi. Ama lujnatu tahkim ambayo ninao hapa, ninaye Ustaz Hudhaifa Hussein ambaye yuko upande wangu wa kulia, yeye atakuwa anadili na hifdhi. Hussein Hudhaifa Hussein yeye atakuwa anaangalia hifdhi, kwa maana kwenye maksi 60 huyu ndio anadili nazo. Ninaye tena Ustaz Yahya Idi Yahya, yeye upande wangu wa kushoto, yeye ataangalia sauti kwenye maksi 5. Ninaye Muhsin Yusuf ambaye yuko hapa, yeye ndio atakuwa Anatoa maswali, ndio mtoaji maswali. Na Abdul Mujib Eid Suleiman Bira ambaye ndio jaji kiongozi, mimi nitakuwa naangalia hukumu za Qur'an na ndio control, yani kwa maana ndio nitakuwa na control pande zote, majaji wote na kukusanya marks. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika hili na tujalie tuhukumu kwa haki, kwa sababu ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Hudhaifa Hussein yeye anatoka Kondoa mjini hapa, Kondoa Islamic, na Sheikh Idi Yahya anatoka Kondoa Shadhili, mashallah, Kondoa. Tunaye Muhsin Yusuf, yeye pia anatoka hapa Bicha Islamic. Mimi Abdul Mujib Eid Bira natoka katika jiji la Garama, Dar es Salaam, mjumbe wa Baraza la Ulama wilaya ya Ilala, wilaya ya jiji la Dar es Salaam. Shukran, jazakumullahu khairan.
Naam, huyu ndio jaji kiongozi, lakini ni katika Abnaul Azhari. Lakini wakati anazungumza jaji kiongozi, ameingia shekhe wetu Al-Allama Sheikh Muhammad kutoka Masjid Taqwa. Mashallah, fadhal Sheikh Muhammad bisalam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baadaye tutafaidika naye insha Allah. Lakini tumesahau watu muhimu sana. Hawa wanaochukua mashindano haya ni watu wa Mtoro TV online. Kwa hiyo baadaye yatachukuliwa na yatarushwa moja kwa moja kwenye YouTube mashindano haya. Lakini MC wetu ni Alhaj mwalimu wangu Sheikh Ndaulo kutoka kule kwa Islamic. Na hivi tumefanya hivi ili muone namna sisi tunavyoshirikiana, namna tunavyoamiliana. Tulikuwa tuna uwezo wa kusanya sisi watu wa Bicha tu, lakini hapana, hili jambo ni la watu wetu, ni la watu wote. Ndio maana umeona tumegawa fursa hizi kwa watu mbalimbali. MC, endelea.
Naam, nashukuru ndugu mwenyekiti wa mashindano haya. Nadhani maelezo yametolewa kwa kina na jaji kiongozi Sheikh Abdul Mujib. Inshallah ratiba yetu inatuongoza muda huu ndio muda wenyewe wa mashindano unavyoanza. Kwa tunao washiriki wa juzuu 1, juzuu 2, juzuu 3, juzuu 5, juzuu 10, juzuu 15, juzuu 20 na juzuu 30. Washiriki wa juzuu 1 wako 7. Tunaanza na kijana anaitwa Muhammad Ijumaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وما أدراك ما عليون.
كتاب مرقوم يشهده المقربون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار
إن الأبرار
إن الأبرار لفي نعيم وإن
على الأرائك
على الأرائك ينظرون. تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم.
حسبك. إن ربك لبالمرصاد.
إن ربك لبالمرصاد. فأما
Rudia kalla.
كلا إن كتاب.
Kalla bal la.
كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين.
Hasbuk. Hatta zurtumul maqabir.
كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم.
Rudia. Kalla la. Thumma kalla sawfa ta'lamuna.
ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين
Ilma al-yaqin, sio yaqin.
علم اليقين لترون الجحيم. ثم لترونها عين اليقين.
Thumma latarawunnaha.
ثم لترونها عين اليقين.
Yaqin.
يقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم.
Hasbuk. Sadaqallahu al-azim. Zakat.
Naam, huyo alikuwa ni kijana Muhammad Ijumaa kutoka Kondoa mjini, Madrasatu Muhajirin. Mshiriki namba 2 wa juzuu moja ni Rayyan Ramadhani, na anatoka Madrasatu Muhajirin Kondoa mjini. Njoo kwenye kiti uokote bahasha yako upeleke kwenye meza ya majaji, kisha urudi kwenye kiti kwa ajili ya kusubiri maswali yako.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Kiraman katibin.
يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله.
Hasbuk. Aynan yashrabu biha al-muqarrabun.
عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون.
Hasbuk. Qad aflaha man tazakka.
وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Hasbuk. Sadaqallahu al-azim.
Naam, sadaqallahu adhim. Huyo ni Rayyan Ramadhani. Anayefuata ni Najati Sogoi. Najati Sogoi kutoka Madrasatu Rahma.
Najati Sogoi. Najati, okota bahasha yako, peleka kwa majaji, urudi kwenye meza, kwenye kiti kwa ajili ya kusubiri maswali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والليل إذا سجى.
والنهار.
والليل إذا سجى.
والنهار إذا تجلى.
والليل إذا سجى. ما ودعك.
ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى.
وللآخرة.
وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك
ضالا.
ضالا فآوى.
ووجدك ضالا فهدى.
ووجدك ضالا
فهدى.
فهدى.
ووجدك عائلا.
ووجدك عائلا فآوى.
ووجدك عائلا فأغنى.
ووجدك عائلا فأغنى.
حسبك. وصدق بالحسنى.
وصدق بالحسنى.
فسنيسره لليسرى.
فسنيسره لليسرى.
وأما من بخل.
وأما من بخل واستغنى.
حسبك. القارعة.
ما القارعة وما أدراك ما القارعة. يومئذ يصدر
يوم يكون الناس.
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. وأما من أوتي كتابه.
فأما من ثقلت.
وأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية.
حسبك. صدق الله العظيم. أحسنت.
Naam, huyo alikuwa ni binti anaitwa Najati Sogoi. Anayefuata ni binti ni kijana anaitwa Faraji Omari Njuka kutoka Bicha Islamic, ambao ndio wenyeji wa maandalizi ya mashindano haya. Faraji, okota bahasha yako.
Moja.
Wana wamebeba mbili, nataka uulize maswali zaidi ya moja, zaidi ya matatu, bahasha moja tu. Huyo ni Faraji Omari Guka, ameshatoa bahasha yake ya maswali kwa majaji, anarudi kwenye kiti ili aweze kusubiri maswali yake. Kutoka Bicha Islamic.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والنهار إذا تجلى.
وما خلق الذكر.
Dogo.
ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها.
حسبك. الذي علم بالقلم.
خلق الإنسان ما
الذي علم بالقلم.
خلق الإنسان
علم الإنسان ما لم يعلم.
علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى.
حسبك. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت
وإلى السماء كيف رفعت.
وإلى
وإلى السماء كيف رفعت. وإلى الأرض كيف سطحت.
وإلى الجبال.
وإلى الجبال كيف نصبت. فذكر إنما أنت مذكر.
وإلى الجبال كيف نصبت.
وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن علينا إيابهم
إن إلينا.
إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
حسبك صدق الله العظيم.
Naam, huyo alikuwa ni mwanafunzi Faraji Omar Guka. Anayefuata ni mwanafunzi Shaima Abdallah. Shaima Abdallah kutoka Bicha Islamic.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وجوه يومئذ ناعمة.
لسعيها راضية في جنات عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة.
حسبك. فالموريات قدحا.
فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
حسبك. ويل لكل همزة لمزة.
الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده. كلا كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة. بسم الله الرحمن الرحيم.
إنها عليهم مؤصدة.
إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة.
حسبك. صدق الله العظيم. أحسنت.
Naam, anayefuata ni kijana anaitwa Rafaia Muhammad. Rafaia Muhammad kutoka Bicha Islamic.
Aliyeondoka ni Shaima Abdallah kutoka Beach Islamic.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى.
اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
فأخذه الله
فأخذه الله نكال الآخرة.
نكال
فأخذه الله نكال الآخرة والأولى.
حسبك. إنا أنزلناه في ليلة القدر.
إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر.
تنزل
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
حسبك. Soma Suratul Kafiruna. Suratul Kafiruna. Soma hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafirun.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Hasbuk. Sadaqallahu alazim.
Sadaqallahu alazim. Ni kijana Rafaia Muhammad kutoka Beach Islamic. Kwa washiriki wa juzuu moja, anakuja mshiriki wa mwisho ambaye anaitwa Alia Ali Jumanne. Alia Ali Jumanne kutoka Kondoa Islamic. Alia Ali Jumanne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
للطاغين مآبا.
لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء من ربك جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
حسبك. يقول يا ليتني قدمت لحياتي.
فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء.
Bismillahir Rahmanir Rahim. La uqsimu bihadha albalad.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في أحسن كبد.
Laqad khalaqna al-insana.
لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا.
Hasbuk. Soma Suratul Kauthar.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
Hasbuk. Sadaqallahu al-azim. Ahsant.
Na huyo ni mshiriki wa mwisho katika juzuu moja, anaitwa Alia Ali Jumanne kutoka Kondoa Islamic. Napenda kuwatangazia uwepo wa Sheikh Talha ambaye ni mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa, BAKWATA, Majlis al-A'la lishuuni al-Islamia. Yeye ni mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa. Kuna Baraza la Ulama Mkoa, kuna Baraza la Ulama Wilaya. Yeye ni Baraza la Ulama Taifa makao makuu. Karibu sana Sheikh Talha.